Sadaka zako sio mbadala wa dhambi zako.
You know what you offer to God, you know your offering to God is not a substitute to your sin.
Yaani usije ukatenda dhambi alafu ukaleta sadaka, kwa sababu sadaka yako itaongea uhalisia wako.
You know, your offering will speak about your nature.
Wakati Sauli amemkosea Mungu,
The moment Saul wronged God,
specifically kwenye eneo la utii,
especially when God offended God on the side of obedience, he took those offerings thinking, take them to God.
alienda akachukua zile sadaka akifikiri anampelekea Mungu. Mungu akamwambia, je, kutii si bora kuliko dhabihu?
And God was asking, isn't that obedience better than offering?
Usiruhusu kitu chochote kikaweka substitution, hasa kwenye upande wa mahusiano na Mungu.
Don't allow anything.
Maandiko yanasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi.
Wickedness. John is saying, I am the vine and you are the branches.
Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana.
Who stays in me and him.
Tena anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
He says, without me, you can do nothing.
So ni wazi kabisa mahusiano yana connection kubwa na maombi.
So openly,
Umenisikia nilichosema?
that relationship has great connection with the prayers.
Mahusiano yako na Mungu yana connection kubwa sana na maombi. Ukiwa huna mahusiano na Mungu
If you don't have relationship with God
na unang'ang'ana kuomba, nisikilize, nisikilize, ni sawa na mtu ambaye anakutana na baba wa mtu barabarani.
and you keep on praying, it's like a person who is coming across another man's father in the street.
Simama hapo, simama hapo. Yeye anakuja zake na njia zake, alafu na baba, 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 mbona unipi nyumba?
The man is coming in his own way, and you say, Daddy, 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 Dad, why don't you give me some money?
Unaona anachofanya?
You see what he's doing?
Kwa nini anashangaa?
He's a surprise.
Sikujui.
I don't know you.
Wewe si mwanangu.
You are not my son.
How should I work for you?
Kwa nini nikupatie?
Epuka sana kuvitaka vya Mungu bila kumtaka Mungu mwenyewe.
Avoid wanting things of God without wanting God himself.